Kama kawaida, mpenzi mtazamaji, zile dakika za kwanza kwanza kabla tufungulie mambo sana sana, twende chini, tuzame tena chini. Waga tu kawaida tunapiga simu wale jamaa ambao wako katika njia panda, yani wanasema kwamba bana, kuna msee fulani, kuna demu fulani, kuna mwanadada fulani, kuna kijana fulani amefanya ABCD, nataka tu bana utulete pamoja tusameheane, maana yake mimi na yeye tunaona yani kama maisha yangu hayaniendelei fresh, yani so nataka jamaa tusameheane. Siku ya leo tuko jamaa mwingine upande wa pili anasema kwamba yeye anataka kuelewana na jamaa fulani, na ujumbe ambao ulituma hapa studioni nitampatia kama kawaida. Boss Chika, usome ujumbe ule, alafu sasa mwisho wa kuisha tutakuwa tunatafuta wale jamaa ili tupate kujua kipi kilitendeka na kwa nini Asante sana.
na wapi. Na pia nikiendelea kusoma ujumbe jamani, kama uko pale nje unataka kukuwa na segment, yani uingie ndani, usikuwe na wasiwasi, wewe unatu inbox tu pale Facebook na tunakuunganisha. Ujumbe tu leo unakuwa na hivi. Naitwa Patrick, kuna jamaa aliniomba pesa 2019 mpaka leo hajawahi nilipa. Kila nikimuuliza anasema atanipa, hayuko poa. Tumesumbuana mpaka nimechoka, nataka nimsamehe tu hiyo story ishe. Pesa, amsamehe pesa.
Da, pesa hiyo. Hey.
Nakana jamaa amemsumbua kweli. Lakini 2019 ni mbali.
2019 sasa tuko 2021.
Bana.
Tunaelekea 2022.
Bado 2 4 months 2022 na mtu bado hajalipa.
Jamaa uko vizuri. Bro, atakusamea ujamaa kweli ama unasema hivyo alafu mwisho wa siku uanze kuleta shida ingine?
Ama ni wale kusema, ikuwe ni shida ingine.
Bro,
Maanake upande wa pesa mi najua we kusamea mtu pesa yani sahau.
upande wa pesa. Jamaa anaitwa Patrick anasema kwamba yeye kuna jamaa alimkopesha pesa yake toka 2019 up to date. Jamaa kila kimwambia nataka na sasa vipi bro, ile hela yangu, jamaa anapeleka kuna huku napeleka kuna huku, hamlipi hela yake. So tutakuwa tunamtafuta Patrick tujue kipi kilitukia ile pesa walipiana pesa ama alipeana ile pesa kwa mikataba gani, ndio tupate kujua. Ndo moja kwa moja basi tutakuwa tunafanya vitu, tutakuwa tunapiga tupige simu na yeye, alafu tumpigie simu yule jamaa mwingine, ndo amejaribu kuficha jina lake, lakini tutakuwa tunamtafuta pia yeye yule mwenye alipewa ile pesa.
Alipeana pesa.
Mwenye, sasa tunamtafuta mwenye alipeana pesa, alafu tutamtafuta mwenye alipewa pesa. Popote ulipo bwana Patrick, Patrick, popote ulipo Shika simu.
Okay. Shika simu.
Hello bwana Patrick.
Yes,
Habari ya leo ndugu yangu?
Salama kabisa.
Safi sana bro. Na unapokea simu ukiwa wapi bro? Maka hapa nakupigia kutoka Al Shifaa TV.
Okay, mimi napokea simu nikiwa Changamwe.
Ehe, Changamwe.
Eh, Migadini.
Okay. Changamwe Migadini.
Eh,
Maeneo kina Boss Chick hayo kabla sijakosea.
Kabisa. Karibu sana bro.
Asante sana bwana, mimi nina shida.
Ehe, tuambie shida yako bro.
Mimi kuna jamaa bwana, tulielewana vizuri, nimkopeshe kiasi fulani cha pesa, na shida, akalipe nyumba yake amalizane, yaani yeye venye alinielezea. Alafu sasa bwana, huyu jamaa mpaka saa hii, yani kutoka 2019 yani mpaka leo nizungusha hivi kona kona nyingine kona kona nyingine, hata mimi nimechoka na yeye, yani nimechoka.
Hey.
Eh.
Na sasa bro, nikuulize swali.
Aha.
Ukijaribu kumfuatilia, yani ushaenda mpaka kwake labda ukamuulizia, anajibu nini? Ama na kutoroka tu?
Huyu jamaa sio ananijibu, jamaa ananihepa. Nikimpigia simu ananiambia bro, unajua ni kubaya nini. Toka 2019, imagine bro, 2019.
Na mulielewana kwa mikataba gani labda ulipompatia hiyo pesa?
Yule jamaa tulielewana. Eh bwana, mimi nakupa hii pesa lakini ikifika mwisho wa mwezi, ilikuwa hapo kama tarehe 17, ikifika mwisho wa mwezi atakuwa analipwa, kuna kibarua fulani huwa anafanya, atanipa pesa yangu. Sasa huyu jamaa bwana, nilikuwa sasa nikimpigia simu aidha asishike ama nikimpigia tena na namba nyingine ndo ashike, aniambie bwana, ah, unajua ni kubaya, lakini mimi nitakusort. Hizo ndo zake, yani siku zote hapa.
Oi.
Sasa nikuulize bro, labda unajua ukikopesha mtu pesa lazima kuna mikakati muliweka. Sasa labda wewe ulimwambia achukue muda wake, ile siku atakuwa yuko fresh kabisa, atakupatia zile hela.
Ah, uongo. Yeye aliniambia yeye mwisho wa mwezi ana mshahara.
Kwa hivyo since 2019 alikuambia mwisho wa mwezi atakulipa pesa zako.
2019 hapo ndo aliniambia 2019 tena ilikuwa mwezi wa Pasaka.
Basi inaweza kuwa bado mwezi wake hujafika
Bro, wajua leo tuko tarehe 18 mwezi, mwisho wa mwezi hujafika.
Unanikasirisha sasa.
Bro, nikuulize ni kima cha ngapi cha pesa ambacho unamdai huyu jamaa?
Jamaa namdai bwana 15,800.
Wow. Na vile economy sahii ni mbaya mbaya.
Oh, oi.
Bana, sasa alafu imagine sasa time ya corona yote huyu jamaa amekuwa amenyamaza kimya.
Hey.
Na unamuona mtaani labda?
Huyu jamaa seti ni mkali. Huyu jamaa anapenda kuchukua mpole mpole, lakini huyu jamaa ali.
Okay, sasa bro, acha tufanye hivi. Wewe usikate simu. Acha tumtafute huyu jamaa. Tumsikie atasema nini.
Bali itakuwa umesaidia sana mazee. Yaani
Alafu mwisho wa kuisha nitamleta hewani pia umuongeleshe aongee kabisa, umsikie anasema nini pia.
Itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa
We tegea tu hapo, usikate simu bro.
Haya sawa.
Usikate simu. Acha tumtafute huyu jamaa. Boss chick. 15,800. Hey. Aya, sijui kama atashika simu ama ataona kwamba ni ile deni. Okay, hello.
Yes.
Habari ya leo bro?
Nzuri sana, sijui wewe.
Safi kabisa, nakupigia simu kutoka Alshifa Online TV hapa. Kipindi kilicho hewani ni Dira Jamii, natoka kwenye segment ya msamaha. Bro, labda nikuulize swali, kwa jamaa yote mshaikosana?
Ha?
Kuna jamaa yote mshaikosana labda?
Kuna jamaa mmoja hivi.
Mshaikosana?
Ndio.
Kabla tuende mbali bro, nataka nikuulize swali, unapokea simu ukiwa wapi na unaitwa nani?
Jina langu naitwa James.
James.
Yeah.
Okay, James, nataka nikuulize swali bro. Unajua jamaa ambaye anaitwa Peter?
Patrick.
Patrick.
Yeah, namjua.
Unamjua kivipi bro labda?
Ni best yangu, tumekuwa tukifanya kazi sote for a very long time sasa. Lakini kidogo baadaye tukaja tukakwazana, muda mrefu sasa hatujaongea, nafikiri kama mwaka.
Hey.
Hatujaongea na yeye kwa sababu ya issue fulani.
Okay, sasa bro, Patrick amenitafuta akasema kwamba wewe anakudai pesa 15,800 pesa ya Kenya.
15,000
na 800. Ambayo alikuja kwa ulienda kwake ukadai ile pesa kwamba unataka kufanyia vitu fulani kwenye maisha yako. Ijapofika mwisho wa mwezi ile pesa utarudisha. Sasa hivi bro, unapania kurudisha ile pesa wenyewe lini?
Kusema kweli bro, mimi nilimuita na tukaongea kuhusu hiyo issue kwa sababu nilimueleza hali yangu vile iko. Hiyo pesa nilichukua 2019.
Okay.
Na mpaka sasa hii sijamlipa kwa sababu si unajua vile mwaka ulikuwa 2020 watu wakafutwa kazi, kwa sababu ya corona.
Yeah, tunaelewa bro, tunaelewa.
Nikaachishwa kibarua, sasa nikakaa nyumbani. Sasa unaona hiyo hali vile imekuwa.
Sasa bro, acha tufanye hivi.
Nilijaribu kumweleza at least anielewe ndio tupate kushirikiana, anivumilie kidogo tu, mambo yakiwa sawa nimregeshe, lakini sasa imefika mahali anaenda kama ananifika shingoni, sasa nashindwa, sijui mimi nifanye.
Okay bro, acha tufanye hivi. Acha tumlete hewani bwana Patrick.
Hello.
Hello bwana Patrick.
Wewe bro.
Bwana Patrick.
Yes.
Aya, bwana James huyo hapa, hebu muongeleshe bro.
Okay, huyu jamaa wewe bro.
Yes.
Sasa vipi pesa yangu bwana?
Lakini kijana, si nilikwambia kwamba univumilie kidogo kwa sababu hali yangu si nzuri.
Nimevumilia cha kutosha bwana.
Lakini ni vizuri uelewe mwenzako, uelewe mwenzako.
Lakini sasa miaka ile miaka miwili na kuelewa kijana. Yaani ungekuwa kwa nyumba mtu ungekuwa ushatolewa kutoka kutolewa na fujo.
Try to be a bit human, eh? Jaribu tu kunielewa.
Hakuna baba.
Nilikupromise kwa anytime mambo yakiwa sawa mimi nitakutafuta na tutamalizana. Siwezi nikakimbia na pesa yako.
Sasa kutoka 2018, kutoka 2019 I mean, mpaka sasa hivi 2021 kijana.
Sasa bro, let me No, try to look at this angle, eh.
Miaka miwili.
Sasa sina kazi. We, imagine natoa wapi pesa?
Sasa una kazi hizo siku zote unaishi vipi? Ungekuwa umekufa kitambo.
Ha?
Ungekuwa ushakufa, una kazi vipi basi?
Sasa
Bwana Patrick, sasa hapo unakwenda inakuwa ni vibaya.
Bwana Patrick.
Mimi stori zako mimi niko nazo bana.
Bwana Patrick.
Mimi kuna jamaa ananiambia wewe bwana siku zote nakuona.
Bwana Patrick.
Pesa tena unariba, una pesa lakini unapenda kurudisha pesa.
Bwana Patrick.
Sasa mbona
Unilipe bana.
Hey, pagumu hapa.
Mbona unaambua vitu na watu na unaamini bila kuniuliza mimi mwenyewe?
Bwana Patrick.
Ni nani kwanza wewe alikwambia hivyo?
Bwana Patrick.
Simu nishikie. Yeah.
Patrick, Patrick.
Hujanipigia simu, hujanipigia simu.
Patrick.
Mimi Niambie presenter.
Cheki bro.
Hatujakuja
Hatujakuja vita bro. Wajua unataka hela yako.
Ni vile yeye hataki kunielewa. Nilijaribu kuongea na yeye lakini nikambe yani anielewa.
Hata mimi kuna vile
Naona kambe namdanganya.
James.
Kuna vile naona kama bwana Patrick pia haelewi maneno.
James. Hebu ngoja nataka niongeleshe bwana Patrick kwanza.
Ah.
Bwana Patrick, wewe unadai hela yako, si ndio?
Yes. Eh, mimi namdai hela yangu.
Sasa hii hela bro, wajua tukielekea hivyo kwenye tunaenda, hautawezi pata hii hela. Tuelewane bro.
Unajua nini presenter?
Aha.
Mimi kupiga simu hapa nilikuwa nataka nimsamehe, lakini huyu jamaa venye amepiga simu amekuwa muongo muongo.
Okay.
Naona at least sasa mimi nilikuwa nimsamehe, sasa sijisikii sasa ile roho inatoka.
Angalia bwana Tido.
James.
Bwana Tido anaongea vitu ambavyo sijui hata hizo information alitoa wapi.
Yes. Bwana James.
Anasema sijui watu wanamwambia tu sijui mimi naenda nikitumia pesa mahali fulani mimi napati. Nani alimwambia maneno? Kwa nini asiconfirm kwangu mimi?
Sasa Patrick, jamani tulia tuelewane, maanake tukiendelea hivyo hatutaelewana.
James. Wajua hatutaelewana tukiendelea hivyo.
Niulize mimi mwenyewe, mbona siniulize?
James, huyu jamaa anakudai, si ndio?
Eh. Ha?
Huyu jamaa anakudai.
Ni kweli,
Na umekubali kwamba huyu jamaa anakudai, si ndio?
Ni kweli.
Labda tukuulize bro, utachukua muda gani kurudisha hii hela wenyewe?
Nilimwambia to be honest and realistic. Unaona bro, haina haja nimwambie nitamlipa kesho alafu kesho nisilipe.
Aha.
Kwa nini nisikuwe mwazi nimwambie nikipata nitamlipa?
Okay, bwana Patrick.
Kwa sababu hakuna haja niweke ahadi ambazo sio za kweli, alafu kesho anifuate tena aniambie uliniambia utanipatia leo, mbona hujanipatia? Unaona nitakuwa ni mzunguko wa uongo sasa.
Ya, nimekuelewa bro.
Yaani kama ndo nikamwambia ni afadhali
Patrick. Patrick.
Bwana presenter.
Yeah.
Huyu jamaa bwana, huyu jamaa mimi nikimpa pesa yangu aliniambia bwana, mwisho wa mwezi mimi nitakurejeshea pesa yako. Mimi hakuniambia siku ile akapata. Mimi aliniambia mwisho wa mwezi mimi nitakurejeshea pesa yako.
Lakini unajua Patrick, mambo hubadilika.
Sasa huyu jamaa Mimi nimemuelewa kwa miaka hizo zote.
Patrick.
Yaani nimemuelewa. Kama wewe uangalia, yaani ni mtu gani kama mimi? Hebu imagine kuna mtu kama mimi anaweza kuelewa miaka 2 na pesa yake.
Ni kweli bro, naifeel bro, lakini sasa
Bro,
Ukianza kusema mbona hajakufa unakosea bwana Patrick.
bro, umeenda mbali sana. To an extent naambia mtu
Maanake wajua hii ni dunia, mtu anapata na saa ingine anakosa.
Unajua sasa mimi ananikasirisha venye yeye anakaa anasema vitu za urongo, atanilipa na anilipi. Unajua angekuwa anaongea na kutenda, yaani angekuwa at least anapunguza hilo deni hata na 2,000
Lakini uache kusikiza watu, bwana Patrick.
Sasa bro, bro.
hata elfu moja moja, lakini yeye hilo deni lote 15,000
Tido. Tido.
Yes.
analiachilia tu hivi hivi basi.
Presenter,
Yes.
Ah.
Presenter.
Aha, nakusikia bro, bwana James.
Mimi naomba tufanye hivi.
Aha.
Afadhali naomba tuweke makubaliano kati yangu mimi na yeye, na hii naifanya hewani kila mmoja akisikia.
Okay. Aha.
Nitakuwa namlipa polepole.
Okay.
Sasa wacha yeye aniambie, ili kwa sababu ili kupunguza ule mzigo wa lile deni, sitaki liwe kubwa zaidi na ataendelea kunikandamiza.
Yeah.
Mimi nasema hivi, aniambie anataka nimlipe kiwango gani cha pesa kipindi cha muda fulani, nipunguze polepole, itakuwa rahisi.
Maanake Maanake hauna uwezo wa kulipa pesa yote at once.
Yeye ndiyo kwa sasa, na yeye hataki kunielewa.
Okay, bwana Patrick.
Yes.
Umemsikia bwana James alivyosema?
Nimemsikia na mimi sasa nikimwekea kiwango changu na mimi nataka basi akifika hiyo time au amenilipa hiyo pesa bana.
Ye mwenyewe atakuwa ameweka shahidi, shahidi ni sisi hapa studioni.
Aha.
Shahidi ni sisi hapa studioni. Bwana James amesema kwamba ataweka kiwango kwamba atakuwa akikulipa hicho kiwango kwa muda fulani.
Sawa, mimi sasa nikimwekea kiwango changu ataweza? Hilo ndio swali namuuliza. Maanake mimi naweza mwekea changu.
Wewe tuambie tu kiwango chako ni gani Patrick?
Wewe bro.
Hapana kazi.
Tido.
Yes.
Tafadhali mwambie tu aniambie ni kiwango gani. Sasa uwezo, masuala ya kwamba nitaweza ama sitaweza ni juu yangu. Mwambie tu aniambie ni
Okay, bwana Patrick, unataka ulipe shilingi ngapi ngapi kwa muda?
Mimi kitu mimi nataka mimi jamaa nilipe pesa yangu.
Okay bro, hajakataa kulipa pesa yako.
Unataka kulipa pesa ngapi?
Amesema hizi zinaitwa 15,000 zote. Sasa mimi nataka huyu jamaa kama huo uwezo hana, hawa nilipe 5,000 5,000.
5,000 5,000.
Maliza.
Okay. Bwana James, uko na uwezo wa kulipa 5,000 5,000?
Yeah. Mbona nisimlipe 3,000 3,000?
3,000 3,000 kwa muda gani?
Miezi 5.
Kwa muda gani?
Kwa miezi 5.
Kwa miezi 5.
Eh.
Bwana Patrick, tumeelewana, atakuwa jamaa na kulipa 3,000 3,000 kwa miezi 5, pesa atakuwa amemaliza.
Na atakuwa anaanza lini? Swali ni atakuwa
Naanza mwisho wa mwezi huu tu nitakuwa nimeanza.
Leo tuko tarehe 18.
Kupa pesa ulikuwa umesema hivyo hivyo pia.
Bro, leo tuko tarehe 18, si ndio?
Eh.
Ikijapofika mwisho wa mwezi utakuwa umeanza zile 3,000, si ndio?
Itakuwa inapendeza zaidi.
Ndio.
Bwana James.
Yes.
Uwe ukifanya hivyo bro.
Sawa sawa.
Patrick. Tumeelewana bro?
Nimeelewana na yeye, nimeelewana na yeye. Na basi mwambie basi akiniona aache kunikimbia, maanake wale katika mwisho wa mwezi anikimbia.
Hata
Sawa sawa bro, hata kukimbia tena, lakini usimpeleke mbio bro.
Watu hawaishi hivyo bwana Patrick, kuna kukosa na kuna kupata.
Mwambie hali ni ngumu kwa kila mmoja. Muulize.
Aha.
Hello.
Hey.
Ingekuwa yeye sasa amefutwa kazi, yuko nyumbani, hali ni ngumu hivyo, alafu ako na familia inamwangalia, alafu ndio kuna mtu anampeleka mbio hivi, ingekuwaje?
Ndio maana tunasema James, bwana Patrick hapaswi kuwa na attitude hiyo, hata kama anakudai 15,000.
Lakini Wewe mimi najua wewe kwa hiyo roho yako niko nayo.
sio sawa.
Mimi ningekuwa mimi ndo nadai, ningepata rusha nipeleka polisi.
Hapana.
Okay, sasa bro, Tufanye hivi, nyinyi mkipatana kwa barabara kuna kutorokana.
siwezi fanya hivyo. Ndio. Sijawahi, mimi hata sijawahi mtoroka, sijawahi mtoroka. Hizo ni vitu tu anaongea.
Hakuna kutorokana ukipatana kwa barabara. Hiyo tumeelewana, si ndio?
Sijawahi fanya.
Kitu cha pili, Bwana James bana, ujitahidi fresh, ulipe hiyo pesa. Alafu mwisho wa kuishi bane, tuishi pamoja. Sisi tuishi kama wanaume.
Sawa sawa.
Fresh. Bwana Patrick, nadhani mambo yote yatakuwa sawa upande kwako.
Ni sawa, afanye venye amesema bana. 3,000 mwisho wa mwezi amenilipa. Hiyo pesa yote ashamaliza.
Okay, poa bana. Muwe na jioni njema nyote bro.
Alafu muulize nimtumie na namba gani? Ako na namba mbili, sijui kama anaweza kuwa amefuliza yeye.
Sasa hiyo
Sasa hiyo mtapigana, wewe mpigie Patrick. After tumetoa hewani mtampigia Patrick kumwambie bana. Poa bro.
Sawa sawa.
Okay, fresh. Muwe na jioni njema bro.
Haya, asanteni.
Kizazi tena zaidi.